Magunia kuanzia 38, 40, 42 na ya ujazo wa debe 8 8.
Kwa ukubwa wa shamba ekaji
Kwa.
Nilianza kwa kuweka vifaranga chini, nikawa naweka chini, lakini nilikuwa naona changamoto sana kuja kutoa uchafu kwenye vifaranga, afu nakuta zenyewe vimeloana. Nikawa naona kama kuku wangu vifaranga vinapata shida. Nikafikiria kwa nini sitengeneze keji kama ile ambayo naona ni ya kisasa.
Mtu ana gari VX anaweka paving. Sasa na mimi VX yangu ni hii hapa, ndio maana nimewawekea paving.
Kwa siku unaweza ukapata maziwa kiasi gani?
Sasa hivi nina ng'ombe wangu 10 ambao nawakamua, takriban napata lita 200 karibia na 20.
Habari, kwa majina naitwa Imani Lubaba, mtaalam wa kilimo na ufugaji. Kwa muda wa zaidi ya miaka 6 sasa nimekuwa nikihamasisha, lakini pia nimekuwa nikielimisha na kutoa mafunzo mbalimbali ambayo yanawasaidia watu kuweza kufanya kilimo biashara na kuweza kupata faida katika kilimo au ufugaji wanaofanya. Nakukaribisha katika mafunzo haya ambapo yamelenga hasa kukuwezesha wewe mtu ambaye tayari ni mkulima au ni mtu ambaye unawaza kuingia katika kilimo, kuwa na maarifa lakini pia kuwa na elimu ya kutosha ni namna gani utaweza kufanya kilimo biashara. Katika mafunzo haya tumeifanyia utafiti kwa kina kutoka katika wafugaji waliofanikiwa na wafugaji wazoefu, kwa wataalamu mbalimbali pamoja na wadau wengine, lakini tumechukua mawazo yote na kuweka katika sehemu moja ili wewe kuweza kuletea sasa kitu ambacho kitaweza kukusaidia na kuweza kukupatia maarifa na elimu ya kutosha. Kwa hiyo nakukaribisha uweze kusikiliza, uweze kutazama, lakini pia uweze kujifunza. Lakini hatutaishia hapo tu, tutaendelea kukupatia usaidizi wa karibu, lakini pia na ushauri mbalimbali ambao utaweza kusaidia wewe kuweza kufanya kilimo biashara. Unachotakiwa tu wewe labda ni kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia utapiga namba yetu ya simu kwa ajili ya ushauri, lakini pia na usaidizi zaidi. Asante na karibu tujifunze.